Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Msafara wa Yesu, mheshimiwa. Wewe unaweza ukasimamisha msafara wa rais? Wewe utakuwa ni mtu wa jinsi gani? Maana rais yeye msafara wake ni wa aina yake. Wewe mpaka usimamishe, lazima uwe mtu wa pekee sana. Masuala ya kiprotokoli na itifaki, kusimamisha ving'ora, yale mapikipiki ya wale waliovaa nguo nyeupe, alafu wewe unasimama tu na mbwembwe zako unafanya hivi. Hata hivyo si utafagiliwa barabarani. Lile pikipiki lile ambalo ni likubwa aina yake na wale waliovaa nguo nyeupe, alafu wewe tunasimama mbele hivi, wewe ni nani? Hey. Alafu mheshimiwa anakuja huko nyuma na ulinzi sio kwa kawaida. Alafu unafanya hivi na kamkono kako, na kamkono kako namna hii. Sasa huyu ni mtu wa jinsi gani? Labda huyu nafikiri ana matatizo. Mwanaume huyu aliyekuwa amejaa nguvu za Mungu aliposikia habari za Yesu akasema, Yesu mwana wa Daudi, tafadhali uniokoe na unirehemu. Na wakati alikuwa amesimama, in fact amekaa kando kando katika lango, najua alijua kwamba Yesu atapitia hapa na msafara huko utapitia hapa. Ndipo Yesu akasema kwamba mwiteni. Na Biblia inasema kwamba wakamuita wakamwambia kwamba Yesu akasema akasema mwiteni. Na wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Ukisoma lile fungu la 50, naomba tulisome wote hapa. Sorry, fungu la 50, kimbize kidogo kijiti hapa. Fungu la 50, fungu la 49 kwanza. Anasema Yesu akasimama akasema mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, inuka na kuita. 50 anasema akatupa vazi lake. Halo? Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Fikiria kipofu. Sifa za maisha ya kipofu yakoje? Ni mtu wa majalalani. Ni mtu ambaye anaokoteza. Ni mtu ambaye hata ndugu zake wamemtupa. Yeye jua ni la kwake. Mvua wakati fulani ni za kwake. Vyakula ambavyo havina thamani ni vya kwake. Jalalani. Kama yale magari ambayo ni ya takataka, mnayafahamu. Lile gari la takataka likipita mbele yako unasikiaje? Harufu isiyokuwa ya kawaida. Huu gari umepita hapa na imekuwa pananuka. Ndipo mahali kipofu maisha yake yaliyokuwa. Wewe na mimi tuna nafasi ambazo twapaswa, ambazo tuna nguvu, tuna nafasi ya kusoma neno la Bwana, tuna nafasi ya kumsikiliza Mungu, lakini tunapuuzia nafasi hii. Utaijutia na uzima wako. Akasema mwacheni, mwiteni aje. Wapendwa, huyu Kristo hayuko mbali, yeye yuko katikati yetu. Ukisikia sauti yake kupitia kwa waimbaji, ukisikia sauti yake Kupitia kwa mafundisho, ukisikia sauti yake kupitia kwa hubiri, usifanye moyo wako mgumu. Mkimbilie Yesu ukapone jioni ya leo. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Fungu la 51. Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, nataka nipate kuona. Yesu angelikuja hapa, ungeomba nini kwake? Ungeomba nini? Na watu fulani ambao wanashindwa namna ya kuweza kuomba, yaani wanafika kwa mtawala, mtu aliye na kitu, kila kitu kiko kwake. Ndugu yangu, nikusaidie nini? Maana leo umenitembelea. Badala ya kuomba vitu vikubwa, anasema mimi kaka yangu, wewe ni kiongozi mkubwa wa serikali, tena waziri, ninaomba tochi. Tochi. Sasa sijui kama ingelikuwa ni wewe ambaye unamuona rafiki yako anaomba katochi kwa waziri, unaomba tochi. Hata kama tunahitaji kupata michango ya viongozi wa serikali, maana ziko fedha za Mungu amewekeza kwa watu wake ambao wanaona kanisa hili linatangaza fadhili zake. Ezra alienda katika majimbo, alienda katika mikoa. Ezra alienda na alichukua fedha nyingi kwa watawala na hekalu likajengwa. Habari gani sisi hapa? Tuna mikakati gani? Na mimi nimesikia hapa mzee mmoja ameniambia mna mikakati mikubwa mikubwa sana ambao ya kuweza kupanua hodhi ya eneo hili. Maombi yenu yana nguvu kiasi gani? Tunashirikishana kiasi gani? Ndio, na wale viongozi wakubwa wakubwa. Hata hapa tuna viongozi wakubwa wa serikali. Tumia wadhifa wako huko serikali kutangaza fadhili za Bwana. Naam, na baraka ambazo viongozi wanazo zije zifanye kazi ya Bwana. Hata msemi amina. Au mnashindwa kujinadi kule? Kama yule alijinadi Ezra kwa wakuu wa serikali. In fact, viongozi wa serikali wanatamani hilo. Maana kwa kufanya kazi ya Mungu kwao ni ulinzi. Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa, tunapokaribia mwisho kidogo, niwapeleke nimeletea taa, nashukuru sana. Hapa anasema fungu la 52 anasema Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Wewe unapokuwa umebarikiwa, badala ya kumtukuza Mungu unatawanya, wanasema unatawanya mibaraka. Ikiwa Mungu amekubariki, bariki kazi ya Bwana. Ikiwa Mungu amekubariki, basi tangaza fadhili za Bwana kwa baraka na vipaji, na asema kwamba na uwezo ambao Mungu amekupatia. Tangaza fadhili zake katika jamii ambayo imekuzunguka. Swali langu jioni ya leo linakuja, vazi lako likoje? Ukitazama, ukijiangalia, maana Biblia inasema vazi linasimama badala ya matendo yako. Tenda tena matendo ya haki. Lile vazi la yule jamaa, anasema akararua vazi lake, akatupilia mbali huko, akamfuata. Biblia ina mambo makubwa. Sijafuatilia sana, lakini inaonekana kwamba huyu mtu alikuwa naked. Maana alirarua vazi lake, akaona kwamba hii nguo kwanza inanuka, hii nguo kwanza ni chafu. Maana ningoje niwaambie, Yesu alikuwa anatoa tiba ya kimwili na tiba ya kiroho. Akamwambia, Baba, Hili vazi ninalitupa, halinifai, hata hivyo ni kero. Akalitupa. Unafikiri Yesu alishindwa kumpatia vazi lingine? Ana uwezo mkubwa sana kumpatia vazi lingine, maana tiba ya Yesu ilikuwa ni tiba ya kimwili na tiba ya kiroho. Lakini anasema kwamba baada ya hapo akaruka akaondoka. Anasema kwamba amini, akamfuata kila alipokuwa amekwenda.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.